Hizi ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo mratibu msaidizi wa jeshi la polisi OCD Dennis Christopher amevitaka vikundi vya ulinzi shirikishi ama polisi jamii kutambulika na jeshi la polisi, kwani jeshi la polisi limekuwa likitazama kwa ukaribu zaidi kundi vya polisi jamii na vikundi vinavyotoa huduma za ulinzi. Amesema hayo baada ya kushuhudia ukakamavu wa kikundi cha FTS cha kutokea Fumba CPS ambacho kilishiriki kozi ya siku 14 sambamba na kutunikiwa vyeti, kama hapa msaidizi wa jeshi la polisi anavyoelezea kwa upana zaidi.
Kikubwa ni namna ya ukamataji, namna ya upekuzi, utunzaji wa vielelezo baada ya upekuzi, ili kutovunja ile wanaita chain of custody, mnyororo wa vielelezo, kukabidhiana vielelezo, pamoja na uzingatiaji wa haki za binadamu katika shughuli zao. Maana mara nyingi wao walinzi binafsi huwa wanakuwa wako aggressive sana katika kwenye swala la kwenye shughuli zao. Sasa huwa tunawaambia watumie busara na wazingatie haki za binadamu kwa ujumla.
Umeona leo wakati wakifanya mazoezi yao hapo ya kuonyesha ukakamavu, wewe kama OCD nini ambacho umekiona kwao?
Nilichokiona kwa upande wa fiziki wako vizuri, wamefundishwa vizuri sana na ni askari ambao kwa kweli wameiva na wanauelewa. Kilichosalia kwao ni kupata tu mafunzo ya ziada kutoka jeshi la polisi. Nafikiri wakiyapata hayo yatawaongezea ujuzi na kazi yao wataifanya kwa ufanisi zaidi.
Wito wako ni upi kwao vijana hawa ambao wamehitimu haya mafunzo?
Wito wangu kwao, kwanza waithamini hiyo kazi. Ni kazi ambayo itawapatia kipato na pia wameapa kiapo cha utii pale, wakiishi hicho kiapo. Wakiishi hicho kiapo nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Ufuatiliaji wetu sisi hawa, kama nilivyo awali nilipokuambia, hawa ni sisi tunawatemu kama polisi wasaidizi. Kwa hiyo wako chini yetu, na maana tuna mamlaka ya kuwakagua kwenye shughuli zao na kuona mienendo yao. Kama tunabaini wanapokuwa wanafanya vitendo vya kihalifu, basi mara moja tunachukua hatua. Kwa hiyo na maana sisi tunawachukulia kama askari pia, maana na wao wanawajibika kutii maelekezo yetu pindi wanapokuwa kwenye shughuli zao. Kwa wale ambao wana vikundi ambavyo haviko rasmi, na nafikiri kwa jeshi la polisi kuna kitengo maalum ambacho kinashughulika na ushirikishwaji wa jamii, au maarufu huku mtaani wanaita polisi jamii. Wanaweza wakawasiliana na wakuu kwa hizi sheria. Huku kuna kitu kinaitwa sheria Zanzibar huku. Kila sheria ina askari mwangalizi ambaye tena ni mkaguzi wa jeshi la polisi. Kwa hiyo wito wangu kwao, kama wanaratibu shughuli za ulinzi na usalama, wawasiliane na huyo askari sheria, ili askari sheria achukue taarifa zao na kuziwasilisha upande wa jeshi la polisi makao makuu au mkoani, na wasajiliwe rasmi, watambulike rasmi. Kwa wao ambao wanafanya vikundi ambavyo visivyo rasmi na wakati fulani kujihusisha na uhalifu na kutumia sare za jeshi la polisi au sare za majeshi mengine, ninakemea hiyo tabia na wakome mara moja, na pindi tutakapowabaini hatutasita kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yao.
Kwa hiyo tulichokiona leo ni kuhitimu kwao ama graduation na kuwapongeza katika kuhitimu mafunzo ya awali. Mafunzo haya yalikuwa ni ya takribani siku 14 na yamefanywa chini ya wakufunzi wetu wa kitaalamu, na baada ya hapo tunatarajia kwamba pia wataenda katika jeshi la polisi kwa ajili ya kupata mafunzo ya siku kadhaa tena. Msikia afande wetu hapa Dennis Christopher akizungumzia umuhimu wa mashirikiano ya karibu sana. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa pia wa kuwa karibu na jeshi la polisi. Kwa hiyo mafunzo haya yanaendelea. Hii ni awali, lakini wanaendelea bado kufunzwa zaidi, na si hawa tu, hata wale wengine ambao tuko nao tayari bado wanaendelea kupatiwa mafunzo.
Of course wengine wanakuja na expectation tofauti. Hii training siku 14 tunacheza na skills ya darasani. Bado tuna simplify masomo kama ilivyo kwingine, kuna watu wazito katika swala zima la kuelewa, lakini zaidi Training muda ule tunatafuta nidhamu ya askari iko wapi. Kwa kuna mambo fulani ambayo yanapofanywa na mwalimu wengine wana give up njiani, lakini wengine ambao wamejizatiti na wanaelewa wana comply. Swala la mmomonyoko wa maadili, tuna kitu tunaita voluntary principle on security and human right, haki za binadamu, ili wanapoenda kufanya kazi zao wasije wakafanya katika dhana inayokwaza, sababu unajua pale haki yako inapoanzia ndio unaweza ukajikuta umeinflict haki ya mtu mwingine.